Mna hamu kutaka kujua huyu hasla atalipa vipi, si ndio? Mimi kama sultan wa Lamu County na ambaye nimefuatana na mzee wangu Abubakar Amana ambaye ashajikomiti kuwa atamleta kigogo, sio? Hey, huko ndio mimi nitapambana naye. Mimi nilikuwa nataka uje naye hapa.
Man salla ala alhabibi Muhammad. Jambo lolote likifuatiliwa na swala Mtume, hata dua, na likifungwa na sala Mtume huwa lina baraka. Kwa hivyo mimi nitaka hizi zingie baraka, na ni mwanzo Sultan ametuletea 100,000. Takbir. Oh, waziri wa zamani education, shukran 2,000. Haya, huyo shilingi 1,000. Haya. Haya, shilingi 1,000 Uncle Sudi. Haya. Haya. Haya Sultani shilingi 1,000. Haya.
Mimi mwanangu alisoma pia Stone Town, namshindikiza maalim kwa 1000. Haya, bismillah. Jama msiche. Santa, jazakallahu khair. Haya, 1000 ya salam. Naam, 1000 hiyo, 500, 1000. Takbir. Santa. Naam. Haya, Sud amtuza babu mamake Sud. Takbir. Mambo atakaghera. Joni
Mwalimu wangu Mr.
Maalim
Ahmed na Mr. Lloyd, mwalimu wangu Shela Primary.
Mr. Ahmed.
Haya, namshinikiza mwalimu wangu Mr. Ahmed kwenye komiti, amenisomesha Shela Primary 1000 na Mr. Lodi 1000.
Takbir. Haya,
Albeti, seneta ametoa 10,000, leo ametoa 12. Wanasiasa ni hivyo, na mimi natoa 13. Kama waweza emeza sasa. Kwa
naam, Anwar ya salam. Haya jamaa, mshindikizeni 50 si chache. Mgeni wetu wa heshima Sultan Omar Sharif, pamoja naye ni chairman wa Stone Town Maalim Muhammad Sud, Mheshimiwa Muhammad Hashim yuko pale, Mheshimiwa Hassan Albeit, ndugu yangu kipenzi Abdallah Fadhil amekataa kuja kukaa huku, lakini nitakutaja vile vile. Board members Mr. Ahmed na mzee wangu Bwana Abdurrahman yuko pale. Kwa hivyo pasi na kurefusha mambo, tutaanza insha Allah sherehe yetu hii kwa dua, na baada ya dua tutaendelea na barnamaji yetu. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha mzee wangu Bwana Abdurrahman aje mbele atutilie fatha. Faliyatafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Amin, amin, amin. Shukran Shukran sana kwa kutuongoza kwa dua hiyo. Leo tumekutanika hapa kama siku ya kihistoria kabisa, siku ambayo watu wapenda kheri wakiongozwa na sultani wetu wameamua kuja hapa kuchanga au kuchanga pesa za kuendeleza skuli hii ya jamii ya Lamu. Na kwa hakika hii ni skuli ya kihistoria iliyoanza Januari 2006, na Mwenyezi Mungu akaipa taufiki kwamba baada ya kuanzishwa imeweza kutoa vijana wengi katika taalimu na wengine wamekuwa katika profession mbalimbali. Na walioanzisha walianzisha kwa khera, na kwa bahati nzuri majina yao yako hapa. Mwenyezi Mungu awajaze khair. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha kuona kwamba leo tumejumuika hapa kwa hafla yetu hii, na nitamwalika chairman. Naam, wale ambao hawawezi kuyaona kwa upande huu, patron wa Stone Town Academy si mwingine bali ni His Excellency Isa Abdallah Timamy, ambaye yeye ndiye patron. Chairman ni Maalim Sud Albauri. Maalim, wainulie tu mkono wajue ni nani. Bwana Omar Bakar Khalif Al-Aus, nafikiri hayuko hapa leo, hakuweza kufika. Maalim Abubakar Alamud, nafikiri sote tunamjua yeye. Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe kila jema huko aliko. Bwana Ali Omar Said maarufu Ali Blue, ndio huyo hapo. Mr. Miraj naona hayuko hapa leo. Bwana Ahmed Muhammad Al-Busaid, Mr. Ahmed ndio yule pale. Bwana Abdurrahman Abdullah Mawi Lord yuko wapi? Mbona amejificha? Bwana Abdurrahman Omar mzee wetu ndio yule pale. Bwana Ismail Ibrahim G, huyu hajisikii uzuri lakini ni mwenzetu, na Tamlekha Muhammad Ali pia kwa bahati leo hayuko. Kwa ufupi, hao ndio waanzilishi na ndio wakurugenzi wa shule hii maarufu, shule ya Stone Town iliyoko Mkomani, Lamu. Nataka sasa kuchukua nafasi hii kumwalika mwenyeji wetu ambaye si mwingine ni mwenyekiti Maalim Muhammad Sud aje atupokee, atukaribishe katika hafla yetu hii. Maalim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ningechukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupanga jambo kama hili ambalo ni jambo la kheri na tukaliweza likawa. Kwa hivyo ningechukua fursa hii kuwakaribisha nyote, na wakati ukiwadia wa kuchangisha pesa, tafadhali muchangishe mpaka ile hela ya mwisho Kwa kuwa leo ni siku ya dua ya Nusfi Shaban, tutapeleka ratiba haraka haraka, na mgeni wetu wa heshima kwa hafla hii yetu ya leo, najua ana uradi wake Wa siku kama hii. Kwa hivyo hatutotaka kumuudhi. Bila ya kupoteza wakati, naregesha kipaza sauti kwa MC. Asanteni.
Takbir. Kwa hakika leo ni Bwana Chairman, shukran sana kwanza kwa kutukaribisha. Karibu sana mzee wetu Bwana Abubakar Amana, ndio huyo anawasili, faliyatafadhal, karibu sana. Kama ilivyoelezwa na mwenyeji wetu, leo mazungumzo yatakuwa mafupi kabisa, hatutokuwa na hotuba ndefu ndefu. Kwa hivyo twataka zaidi zitoke pesa kuliko nini? Naam. Haya. Kwa hivyo sasa nataka kumwalika Mr. Ahmed aje awape historia ya shule na maelezo muhimu ya shule hii. Naona head teacher Serani pia, Madam Salma, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mgeni wa heshima Bwana Omar Sharif, juzi tukikutafuta ulituambia, karibu bwana. Mgeni wa heshima Bwana Omar Sharif, nilikuwa nikinena kuwa yuzi wakati tukikuzengea ulituambia ndo ni skuli niko skuli. Yana nimekuona katika mitandao uko skuli nyingine kwa shughuli inayofanana na hii, na yeo uko hapa kwa mambo ya skuli. Zitendo zako hazina haja ya kuelezwa namna mahali umeiweka elimu. Mgeni wa heshima, wageni wengine, Bwana Albeit, mtu ambaye alikuwa bosi wangu akiwa meya wa Lamu, alikataa kuitwa chairman akisema ikiwa London inamjua kama meya, kwa nini Lamu aitwe chairman? Kisha nina fakhri yangu ambayo imekaa kule mwisho, Bwana Muhammad Hashim ambaye alikuwa mwanafunzi wangu kisha akawa bosi wangu, waziri wa local government, na ndiyo yeye akafanya kazi kubwa sana mimi kufaulu kama kuwa clerk wa Lamu. Bwana chairman, board members, ndugu zangu mliokuweko wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mimi nimeinuka kutoa historia ya Stone Town. Hii ni hadithi ndefu, na leo tumeambiwa tusizungumze mambo mengi sana, lakini hakuna hadithi tolewao nusu au robo. Na wale ambao wamekwenda sinema sana, hadithi hii nitaianza kama zile sinema, mwisho ndio ukaanza mwanzo. Kwa hivyo mimi nitaanza mwisho wa hadithi yetu, kisha ndio niende kule kwingine. Nataka kuwaeleza kuwa tangu skuli yetu iande mwaka wa 2006 mpaka mwaka 2003 tumetoa watoto standard 8 384. Katika hisabu zetu, wale ambao tumeweza kuwafuata mpaka tukajua wako wapi, Watoto 124 wamemaliza university. Tukichukua hesabu hiyo ni kwamba skuli yetu kila watoto watatu wanaoingia skuli yetu mmoja humalizikia university. Na hiyo kazi imeendelea kwa siku nyingi. Hatutaki kuandika kwa mate. Wengi wenu hapa ni watu wa kutoka Lamu. Nikizungumza pangine mutafahamu na mzungumza nani. Katika watoto 124 waliomaliza university ambao tunajua hesabu yao, nina baadhi hapa. Nina Nasor Muhammad, ni civil engineer, sasa hivi yuko employed in Lamu. Nina Abdul Qadir Shabar Ali, huyu ni mtoto wa Shabar, wale maarufu akiitwa Ismaili Mkate Lamu. Huyu ni engineer yuwafanya kazi hapa Mombasa. Jana tulikuwa naye, leo hakupata nafasi ya kuja. Kuna Abdul Hakim Faraj, daktari. Kuna Aida Faraj, daktari. Kuna Ahmed Miraj, nasimama watu wakuone, katika wanafunzi wetu aliopitia Stone Town. Huyu sasa alhamdulillah ni engineer, yuko hapa Mombasa anafanya kazi. Kuna mtoto aita Musab Faisal. Hey. Hakuna tena sababu ya kunena hatupoi kazi kwa sababu vijana hawakusoma. Tuna Musab Faisal, lecturer TUM, Technical University of Mombasa. Tuna Twaiba Ghalib Bush, daktari medicine. Kuna mtoto wa mmoja katika aliyekuwa board member wetu Bwana Tamleha, mtoto wake yuamaliza Kenya School of Law, yasoma law. Sasa hivi tutakuwa naye kama wakili, akiwa atatagua kuja Lamu, atakuwa Mombasa, lakini yuko katika law. Fred Mshele, law. Suhaila Athman, law. Zakhim Hussein Alibadi, engineer in Lamu. Kwa hivyo umeona hiyo story yetu ilipofika ni hapa, na huo nilinena ni mwisho, siyaanda na mwando. Mwando ni mfupi na hauna taabu sana kuuelewa. Tulipokuwa sisi utuonao hapa tumekaribia kuretire na wengine wameretire, tuliankuana, tuliitana, jamani, sisi twatoka katika active service na sisi ni walimu, siku zote tumetumikia watu, tukisha kutoka ndo itakuwa basi. Mr. Abubakar almarhum, Mungu amrahamu, amweke pema penye wema, na Muhammad Sud wakatuita hao watu 10 ambao mumeonyeshwa katika board, wakanena sasa tufanyie nini community yetu. Tukafikiria kwamba taabu kubwa tulionayo Lamu, kila wakati wa national examinations tuna watoto katika Lamu mzima wawili au watatu ndio wanaokwenda secondary school mzuri national, kisha wakapata nafasi kwenda university. Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya standard za education pale Lamu zilikuwa kidogo bado ziko chini. Kwa hivyo jambo ambalo tuliloamua tukanena tutengenezeni a school ambayo tutaiita a primary school of excellence, ili tuweke mfano mzuri, tutoe matunda mazuri na wengine wajaribu kutufuata. 206 tukafungua hiyo skuli. Mwenye hii nilikuwa mwenye hii niwekee page 2. Board members mulisomewa ni wale watu 10. Tukajua tutataka mtu atushike mkono, hadithi paka itolewe paka imalizike. Tukanena wale watu 10 lazima tupate mtu wa kutuendeleza. Tukaenda tukamuomba His Excellency Issa Timamy awe patron wetu, akakubali. Malengo makubwa matatu ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa na malengo kadhaa, lakini malengo makubwa matatu, moja ilikuwa tuinue standards za education in Lamu. Pili, tutengeze competition, kuweko competition, watu wapate kushindana. Na tatu ilikuwa tuwe na education ambayo tutaiita all round, tuwe na integrated education, na tukaileta hiyo integrated education. Enda mbele, sio hiyo nyingine, sio. Nataka kuwaonyesha ile table ya nini. Nataka kuwaonyesha kitu haiko. Nilikuwa nataka kuwaonyesha performance yetu tangu 2009 mpaka leo. Katika miaka yote hiyo tumekuwa top 3 in Lamu katika jumla ya skuli 101. Stone Town imekuwa katika top 3 kwa miaka 9. Either number 1 au number 2 au number 3 kwa miaka 9. Mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 tukaingia namba 20 na nyingine tukaingia namba 21. From the top 3 tukaja to number 20 na 21. Mmeona hiyo drop, japokuwa hatukufeli, lakini ushindani umeondoka. Tumeshindwa sana. Bwana Chairman akatuita akatuambia hatari imesimama. We cannot afford to be number 20 and 22. We wanted a school of excellence. We must be number 1. If we don't get number 1, then at least number 2 or number 3. Tukakaa chini kuzungumza, kuna taabu gani? Kwa nini sisi ambao tunataka kwenda number 1 na number 2 na number 3 leo tushuke number 21? Na japokuwa nimesema hiyo number 21 sio kufeli, ni 21 out of 101 schools. Watoto wote 45 waliokaa examination katika skuli yetu wameenda secondary school, 30 out of Lamu. Kwa hivyo bado hatukufeli, lakini we are not satisfied. Ni jambo gani laloturudisha nyuma? ICT imeni let down Lakini as a teacher nilikuwa nimehadharisha. Kwa hivyo kisha na jambo jingine pia ambalo lilikuwa liko hapa, nilikuwa nataka mulione katika table. Tangu tuanze mpaka mwaka huu uliopita, wakitolewa watoto watatu best katika Lamu, hakosekani mtoto wa Stone Town Academy au Stone Town Primary School, hakosekani miaka yote hiyo, na mpaka huu mwaka ambao tulikuwa tumesema hatukufanya vizuri. Sasa taabu iko wapi? Hapa ndio linalotufanya sisi tukawaita nyinyi hapa. Taabu iko wapi? Si mwajua kwa walimu ni watu wachoki tu, hawana senti. Wainukapo walimu wanene wataka kujenga skuli, School of Excellence, na watumainie fees, wawatarajia watafika wapi? Kwa hivyo sasa ukweli ukaanza kupambana na sisi. Mwanzo tuliajirisha nyumba, ikawa tunalipa kodi na huku tunasomesha watoto, klasi zikawa hazitoshi, tukajenga katika nyumba hiyo klasi 6 just from fees. Lakini haikuchukua muda, wenye nyumba wakapata maslahi mengine na bei yetu ikawa haiwalipi gharama zao, ikabidi tuiache. Tukachukua nyumba nyingine, tukachukua na madrasa Riadha, tukajenga tena klasi zingine 7. Leo kule Riadha watu wa health wamesema hapa hapafai kuwekwa watoto, na ile mahali sisi tulipo ambapo tushajenga classes several ni mahali mjini ambapo kwa wenyewe educationists wanasema not conducive to education, not conducive to learning. Kwa hivyo sisi tukawa hugura tu, hugura tukitoka hapa tukatia senti, tukigura tukitoka hapa. Hatuna maskani thabiti, pesa hazitoshi tena kwa sababu ya integration. Unajua ukiwa na integration, badili ya walimu 10 lazima uwe na 12. Ikiwa nyinyi mna walimu 30 lazima muwe na walimu 60. Fees zikawa hazitoshi tena, na twataka kujenga skuli ya kisawasawa. Tukatafuta kiwanja, kiwanja kimepatikana, tumejicommit pesa mahali, sasa twataka kujenga. Na siku nyingi tumekuwa twaogopa watu wasema, si nyinyi skuli yenu mumeiita academy, academy mwatafuta pesa, academy mwataka mchango. Tukiuliza maswali hayo utajua fika kuwa sisi hatuangalii mambo kwa undani, tuangalia juu juu peke yake. Sitotaja majina. Niambie hospitali moja kubwa hapa ambayo yatoza mapesa makubwa makubwa ukienda, ambayo haichukui donations, aidha kujenga laboratory au kujenga maternity au kujenga nini. Ukiingia katika hospitali utaona mabodi, nyumba hii imejengwa na fulani, hii imejengwa na fulani, hii imejengwa na fulani, hii imejengwa na fulani. Angalia maskuli yote, ni skuli gani ambayo haikufunguliwa kwa sababu ya biashara ambao haina organization nyuma yake? Organization kubwa kubwa ambazo zawasaidia katika mambo ya ujenzi na mambo mengine, ile pesa zifanye fees tu. Kwa hivyo hizi story nilizozitoa ndefu ndefu mpaka huku naambiwa asante, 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 ni kuwaonyesha kuwa Badili ya kungoja watu waje watujengee klasi nzima nzima, wewe na mimi hiki kidogo tulichonacho twaweza tukaianzisha skuli yetu iwe a school of excellence, tuwe proud, tuendelee kuzaa kina Ahmed Miraji wengine, badili ya kupeleka watoto university 1 in 3, sasa iwe 3 in 3. Kila mtoto ambaye atatoka Stone Town aweze kwenda university. Wabillahi taufik. Nastaki makofi, nataka senti. Tukimaliza inshallah mututuze senti vizuri tupate kuijenga skuli yetu. Bwana MC, pole nimevunda nini, endelea.
Faini yako 1000 maalim, hakuna neno. Chukua hii, nipe hii. Takbir. Katika hafla yetu hii Maalim Ahmed peke yake ndio alioruhusiwa kuzungumza kwa zaidi ya dakika 5. Kwa hivyo mazungumzo mengi kwa yule ambaye alikuwa hajafika yameshakwisha. Tuelewana? Wale wengine wote watakuja watu wamkue watupe mapesa. Sawa sawa? Haya. Nilipokuwa nikiwatangaza waanzilishi wa skuli hii, kulikuwa na bwana mmoja amejifita, lakini sasa amezuka. Alikuwa kule nje. Bwana Abdurrahman, inuka bwana. Shukran. Tutaendelea na barnamiji yetu kwa siku ya leo. Ni fakhari pia kwa Stone Town kwamba yuko kijana anaitwa Fahad Abbas Salim ambaye alisit mtihani wake Istikama 2023 na akapata B, lakini yeye alisoma Stone Town pia. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri. Sasa nataka kumwalika Sharif Hassan Al-Beit ndo utoa mkuu wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeambiwa leo ni siku ya kufanya vitendo bila ya kuzungumza zaidi, lakini Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam asema hakuwahi kupata hasara katika maisha yake alipokuwa akinyamaa, lakini hakuwahi kufaidisha alipokuwa akinyamaa isipokuwa alipokuwa akinena. Kwa hivyo mantiki imekuja mara mbili, kuna faida ya kunyamaa, kuna na faida ya kunena, lakini khairu awsatiha, khairul umuri awsatiha, bora ya mambo ni kuwa katikati. Mwalimu wangu amekuwa mbele yangu Mr. Ahmed akizungumza hapa, na mwalimu si lazima awe amekufundisha chuoni ama madrasa ama skuli, lakini kuna mwalimu mfanya kazi na yeye akakufundisha mambo mengi, na nilistafidi sana nilipokuwa niko chairman wa Lamu County Council, nikaibadilisha nikaifanya meya. Na pia nina mwalimu wangu mwingine Sheikh Abdullah Fadhil yuko hapa, na sisi hatusemi kwamba ndhihaka ama kutezana shere, nazungumza hakika ukweli wangu. Mmoja katika walimu zangu ni Abdullah Fadhil, alikuwa akinishauri na kunambia soma, endelea kusoma, tena akinambia nisome dini na dunia. Alhamdulillah, tulianza master pamoja, akafanya fanya wazifu, mimi nikamaliza, lakini nafikiri yeye sasa shamaliza PhD, sasa mzivu umekuwa mimi. Elimu ni kitu ambacho huwezi kukitilia mfano. Mr. Ahmed amejitetea sana hapa aliposema mbona mfano Aga Khan watu lipa senti, mbona huchangiwa? Pandia, mbona huchangiwa? Lakini elimu ni faradhi, sio? Lakini yaingia katika faradhul kifaya pia. Mtu akijenga skuli, hata kama hulipisha, wewe ukiwa na senti zako na hakuna skuli utafanyaje? Zamani watu wakitoka wakisafiri, wakitoka wakaja Mombasa kusoma, watu wakitoka Witu Wakienda Lamu Boys wakisoma. Kwa hivyo kule kuwako kwa hii Stone ni kitu kizuri sana, na kama alivyosema Mr. Ahmed, ikiwa kuna watoto 124 na wamekwenda university, ingekuwa Stone Town hakuna maana kwamba hawangekwenda university, lakini wangepungua kwenda university. Na hili ni letu, tujipigeni kuweza kutoa kwa kila namna ambayo tuweza kutoa. Kwa hivyo inshallah, hasa wale walimu wangu wawili niliowataja, Mr. Ahmed na Sheikh Abdullah Fadhil, mimi kwa heshima na tawadhu, ikiwa wao watu 10,000 mimi nitatoa 9 ili nisiwavundie heshima wao inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Takbir. Nafikiri nilisikia huko zamani kwamba walimu hawana wivu wakishindwa na wanafunzi wao, ndio nilivyosikia mimi. Kwa hivyo naamini Mr. Ahmed akitoa 10, wewe ukitoa 30 atafurahi zaidi. Ndio nilivyosikia mimi. Shukran Sharif Hassan Albeit. Wako wageni wengi hapa. Yuko Bwana Abdullah Rashid, yuko Abdullah Hemed, yuko Bwana Mawi, yuko kwa hivyo kina Mahrus wako hapa. Mambo mazuri mazuri yatatokea hapa. Sasa nachukua nafasi hii kumwalika Mheshimiwa Muhammad Hashim. Huyu tukimweleza ni kwamba yeye amekuwa chairman Lamu County, amekuwa mbunge, amekuwa waziri mdogo, lakini pia yeye ni mwandishi wa kitabu kuhusu devolution, na mpaka leo apenda kusoma. Na kwa bahati leo amekaa na walimu wake wanne katika waanzilishi wa hii Stone Town. Amesomeshwa na Maalim Muhammad Sud, Mr. Ahmed amemsomesha, Mr. Ali Blue amemsomesha, na almarhum Abubakar Alamud pia amemsomesha, na yeye bado asoma kule Management University of Africa. Karibu utuhutubie, na baada hapo utualikie mgeni wetu wa heshima ili tuendelee na program.
Sijui nianze wapi, lakini nitaka kusema kumtambua Bwana Sultani aliyekuwa hapa, kumtambua Meya wa Lamu aliyoko hapa, Mzee Abubakar wa elimu zangu, na sitaki kumsahau Chairman wa Public Service Board Bwana Abdallah Fadhil. Kwa hakika huyu alikuwa akae huku, lakini mwenyewe hakupendelea kufanya hivyo. Mimi nitaka kutukua fursa hii, sitaki kuzungumza mambo ya elimu. Mambo ya elimu yamezungumzwa na wataalamu wa kielimu na yataendelea kuzungumzwa, lakini mimi nitaka kuzungumza na sisi jamii ya watu wa Lamu, wanati wa Lamu. Umoja wetu uko wapi? Kwa bahati mbaya tumekuwa uteute kiasi cha kwamba kaunti yetu yatoka mikononi kwenye uongozi wetu. Mimi furaha yangu kubwa leo naona ndugu zetu wa kike ni wengi kuliko wa kiume. Nitaka kuwapa kazi dada zangu, watoto wangu walioko hapa, watukue majukumu ya kuambia wazee wao na waume zao, kwa nini watu wa Lamu hawashikani? Kwa nini uongozi watoka mikononi mwetu? Na nikisema hivyo simaanishi kwa kuwa waliokuja kukaa na sisi tuwe na uadui nao, la, tushirikiane, tuangalie uongozi bora, lakini kwa nini uongozi watoka mikononi mwetu? Na hivi sasa tuko hatarini kubwa sana. Kwa hiyo tusipofanya bidii, tusipoelimishana, Hatari imetukabili. Nimeambiwa nisichukue muda mrefu wa kuzungumza hapa, lakini nitaka kuwatambua classmates wangu wawili. Mmoja ni Abdullah, tulianza naye standard 1, na mwingine ni Omar. Kwa hiyo mtakao kuja kuzungumza leo ni siku ya kuchangisha, na mchango huu uko mara mbili, uko hapa, uko na Lamu, lakini tuhimizaneni namna ya kushikana. Bila ya hivyo hata hii elimu tulionayo haitokuwa inatoa matunda inayostahiki ikiwa hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kwa hayo machache, sitaki kurefusha hotuba yangu, lakini tu nataka kushukuru waanzilishi wa jambo hili. Ni jambo kubwa, na elimu ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuungana nao na kuwapa moyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Shukran sana ndugu yangu Muhammad Hashim kwa ujumbe huo. Sasa nitamwalika mzee wetu Sheikh Abubakar Amana aje atupe alionayo. Falyatafadhal Habib.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui ni mwamkweni mgeni wa heshima hapa, tuna na Sultan ndio mgeni wetu wa heshima leo, na waheshimiwa wetu kina Hashim Albeiti na wazee wetu wote mliohudhuria hapa na nyinyi nyote mliohudhuria hapa, tuwakaribisha kwa mikono miwili katika jambo hili. Hili si jambo la mtu mmoja, hii ni masala ya taalim, na alhamdulillah kwamba masala haya yako mikononi mwetu sisi wenyewe ambao ni Waislamu. Na katika Uislamu kitu kikubwa sana kimehimizwa ni ilmu. Aya ya kwanza alioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa soma. Neno la kwanza Mungu aliyotaka kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia soma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kisha tumehimizwa kwamba elimu ni faradhi. Elimu, talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim. Kisha tumeambiwa nendeni mkazenge ilmu hata kama ni nchi za China. Uona uzito wa elimu kiasi gani? China ni mbali sana, ni huko Far East. Ikiwa mtume siku hizo na hali za safari zilikuwa ngumu, watu kusafiri kwa ngamia na farasi na maguu, akawaambia watu wende wakazenge elimu hata kama ni kwenda China. Yaonekana ni jambo zito sana hili, na lazima tulitukuze na sisi na tulishajaishe. Kisha kuna kutoa sasa. Katika kutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqula rabbi rabbi laula akhartani. Hakuna, yani toa sasa. Mungu akwambia toa sasa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Hakuna tena, dakika ikisikilia itasikilia tu, utakwenda utakwenda. Kutoa ni sasa, usimeme na pumzi zako hupanda zikishuka. Na ilmu ni moyo ambao kwamba ameambiwa mtu akifa mambo matatu hubakia. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatun jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu. Ilmin yuntafa'u bihi, hii si skuli tu ya kizungu, ni skuli imezotanganya dini Na dunia, ni integration school. Kwa hivyo, na hata kama ni ya kizungu pia ni katika ilmu, twafaa kushajiishana kusoma. Kwa masomo yote ni muhimu kwetu, ya dini na ya dunia. Na hawa yeo wameweza kutanganya kwa, tena amu ilikuwa hakuna mambo hayo, mimi nilisikitika sana, lakini sasa Mungu amejalia imekuweko kutanganywa masomo pamoja ya dini na dunia. Kwa hivyo tujitahidi kulishajiisha jambo kama hili. Mimi nasikitika kwamba ndugu zangu kina Blue na kina Muhammad Sudi wamesipokuya kwetu sisi, wamekuya wakati mfupi, hatukuwa na nafasi ya kuorganize kikamilifu, lakini madhali nimeambiwa tena tukitoka hapa tutakuwa na mkutano kama huu wa Harambee Amu, basi mimi na waahidi nguvu zangu zote nitazitumia kuzieta huko Amu. Na hivi sasa nimepata ahadi moya ya kiongozi wetu mpenda elimu, mpenda masomo. Nilipomtajia tu kwamba Amu kutakuwa na harambee ya masala ya school, akanijibu kwamba niliweke jina lake, atakuwa mstari wa mbele, naye ni ndugu yetu, sahiba yetu Suleiman Shahbal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir, takbir. Shukran mzee wangu Sheikh Abubakar Amana kwa khutba yako hiyo. Sasa basi umefika wakati wa mgeni wetu wa heshima. Kwa bahati nzuri tuna saa moja kamili kuimaliza hii shughuli na kutua na senti nyingi sana. Leo ni siku tukufu, kwa hivyo wapenda kheri, wakati tutataka kumwalika Sultan Omar Sharif ambaye yeye ni yuko mstari wa mbele katika masala ya elimu. Mwajua kwamba yeye ni mwanzilishi wa Istikama, yeye ni mpatanishi, yeye kila mwaka anatoa medals kwa watoto katika Lamu County, anawapelekea revision materials, anawashajiisha walimu. Kwa hivyo yeye amejitosa katika campaign ya kuboresha taalimu kule Lamu County, na Mwenyezi Mungu atamjaza khair. Wenyewe wasema chwali na mdhee mkaliambe dira vimwelee kushika sukani. Twalina mdhee mkalia, si uko Mbeya hapa na yeye ajua kushika nini sukani na dira zimwelee. Alhaj Sultan, mgeni wetu wa heshima, takbir, karibu karibu. Nafikiri hapo ni sawa tu, utuhutubie na utuongoze katika sherehe yetu hii.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulillahi karim, amma ba'du. Kwanza nataka kuwapongeza wana Stone Town kwa juhudi ambazo wamezifanya. Kusema la kweli, juhudi ni kubwa sana hii bodi ya Stone Town. Hivi tunavyozungumza sahihi, kuendesha private school si kazi rahisi.
Takbir!
Sahihi kuendesha private school si kazi rahisi, Mr. Ahmed. Kwa Mr. Ahmed, si kazi rahisi. Kwa hivyo nakupongeza Mpaka kufikia hapa, wallahi ni kongole ya hali ya juu kabisa. Kwanza nataka kuambia ilikuwaje kuwaje mpaka mimi nikawa mgeni wa heshima. Ndugu yangu Mohamed Sud alikuja ofisini na delegation yake ya Stone Town, na mimi na yeye sasa takriban miaka 45 tuko na undugu ule wa hali ya juu kabisa na Mohamed Sud. Walipokuja wakanieleza kuhusu masala ya mchango, wakanambia nimwambie Abdulsamad awe mgeni wa heshima. Nikawaambia patron wenu ni nani? Wakanambia ni Governor Issa Timamy. Kamwambia basi sasa hiyo kazi rahisi, ni gavana ampigie gavana mwenzake. Jamani, si ni kweli? Mnajibu sawa, sikuwajibu sawa? Lakini kwa sababu ya dhurufu wakaja tena mara pili, wakaja na barua. Barua nikaichukua mimi nikaipeleka, kampatia mtu akapeleka ofisini. Mara tatu asema mpaka dakika tupata mgeni heshima. Nikamwambia basi mimi nitakuwa mgeni heshima. Takbir. Na sababu kubwa ya kuwa mgeni heshima, haya mambo nayapenda. Sikuwa ati mimi nina pesa, wala sikuwa ati mimi ni najulikana sana, wala sikuwa ati nasoma sana, la, sababu haya mambo yako ndani ya damu yangu. Leo nasikia mzee wangu Abubakar Amana ataka kutuletea mtu awe wapi mgeni wa heshima huko. Muulize ayapenda elimu huyo? Hata aje huko Lamu aje tufungulie mambo ya elimu. Haya elimu yana wenyewe. Kwa hivyo bwana Abubakar Amana, mpe salamu Shabal. Haya mambo yataka kila siku yafanywe, sio kwa leo asikia sijui Stone Lamu. Mudavadi, sawa. Nitaka kueleza huu mwaka leo ni tuko tarehe 24. Huu mwaka ambao Januari mpaka leo tarehe 24, nafikiri ni siku leo 25, sio? Leo ni siku 55. Hii siku 55 ambao tuzungumza mpaka hii ya leo ambayo nimekuja hapa, nimeweza kupeana zawadi kwa wale wanafunzi waliopata 400, mmoja akiwa kutoka Stone Town akiitwa Kibeti, nimepeana 10,000 kwake. Nafikiria si mna mwanafunzi aitwa Kibeti, Jamal Kibeti, nilipeana 10,000 katika wanafunzi watano wa Lamu County, yeye ikawa ni mmoja toka Stone Town. Pia vile vile nikapeana Lamu East wale waliopata 350 watoto 10, kila mtu 5,000. Shabala alifanya hayo. Pia mimi nina kawaida ya kupeana scholarship ya watoto wanaopata 300 ambao wamepata scholarship ya Lamu County. Lamu County yamlipia 40,000, mzazi alipa 20,000, mimi kama sultani na top up 60,000. Tazungumza hizi siku ngapi hizi? 55. Tumefahamiana? Haya, pia vile vile kuna wanafunzi wawili nilipeana 10,000 10,000, walipata C plus and above kutoka Lamu East, mmoja akitoka Pate, mmoja kutoka Kiunga. Nafikiri tunafahamiana vizuri. Pia vile vile jana natoka Sofa Academy, nikawa mgeni heshima, nikafanya ya kufanya mpaka Said Darusa akapiga saluti akaniambia, kweli wewe wafaa kuitwa sultani. Nafikiri tuko pamoja, sio? Na haya mambo nayafanya sasa nafikiri takriban miaka 10. Nafikiri Stone Town mwaka jana pia nilipeana, mwaka juzi pia nilipeana waliobahatika kupata katika.
Nafikiri tufahamiana vizuri, sio? Kitu ambacho nataka kuambia, shule si income generating. Shule za private si masala wenda fanya biashara na shule. Ndio utakuta na serikali ina mipango ya kuzimaliza hizi shule za private. Mimi kama msimamizi wa Istikama nafikiria nyinyi mna bodi, sijui mna PTA. Mimi hakuna bodi, hakuna yote. Mimi ndio bodi, ndio kila kitu, anapeleka shule. Nafikiria ndugu yangu Skanda nifahamu vizuri sana. Tumefahamiana? Sasa kitu ambacho kiko nafikiria wakati hauko na sisi. Mimi kitu ambacho nataka kusema, sisi ni lazima tuwe wamoja, umoja katika nchi yetu, mji wetu wa Lamu County. Tusipokuwa wamoja, sisi tutamalizwa kama walivyomalizwa Mapalestini ndani ya Israeli, ndani ya Palestini. Kwa hivyo nawaambia leo kuna mtu aitwa Muamu na Mbajuni, kesho kutakosekana Muamu na Mbajuni kizazi kijacho. Na haitaki panga wala haitaki ati kutusini bunduki, la. Sisi tunataka tuwe kitu kimoja, tuachane na masala. Leo Bakaramana ashaachana na masala ya Uamu, sasa hivi ni Mbajuni huyu hapa Bakaramana, ama Mwamu sasa hivi. Kwa hivyo tuachane na hizi swala ati wewe Mwamu mbaa, sisi sote tuwe wanati wa Lamu, na ndio tutaweza kujikomboa, na hatuwezi kujikomboa mpaka tupate tujeke mikakati ya elimu. Elimu ndo silaha ambayo tumebakia dakika hii, hakuna silaha yoyote ambayo imebakia isipokuwa ni elimu. Mimi napongeza tena Stone Town. Nafikiria kuna wanafunzi kadhaa wanakuja kusoma pale kwetu kutoka Stone Town, na watoto wafanya vizuri kutoka Stone Town. Sasa hii nafikiri tuna wanafunzi kama 7-8 kutoka Stone Town. Kwa hivyo mimi leo si mambo ya mazungumzo, isipokuwa msinitarajie sana. Mimi ni mtu, ni hasla hapa na matajiri zangu wako hapo, Aden Bookshop hao, wenda nikachukua vitabu nikalipa baada ya mwaka mmoja. Nafikiri wako hapo, si masala kwa mtu kuja kuzungumza. Mimi huchukua vitabu nikamwambia basi acha nimpatie, nampatia postage check, tukaanza kusukumana kusukumana kimalizika mwaka. Kwa hivyo tuanze sisi, uchache wetu si kuathirika. Mungu akijalia salama, Stone Town itajengwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na sisi hapa hapa uchache bila kufanywa tena harambee tena nyingine huko Lamu, Mungu akipenda inshallah. Asante sana.
Farasi huyu na nyangwa. Naam, farasi. Haya, wenyewe wasema kilio hulia. Haya, Maalim, Maalim. Haya, umesikia sauti hiyo? Maalim, hebu njoo tufungulie. Maalim Muhammad Sud ndiye chairman wa Stone Town Academy. Sawa? Sikizeni mshindo.
Assalamu alaikum. Niko mbele yenu hapa, natoa mchango kwa niaba ya board, na nataka kile ambaye anakita na Stone Town aje atushindikize. Sawa? Haya, bila ya kupoteza wakati, Katika akaunti yetu ya infrastructure tuna 125,600, na hapa taslim nina 75,700. Ukichanganya hizo ni ngapi? 200,000 na uchafu. Isitosheleze. Kuna pledge ambayo wakati wowote itaingia kwa akaunti yetu, pledge ya 50,000. Tukijumlisha hizo zote zimekuwa ni ngapi? 250,000. Kwa hivyo sasa nataka kumuona Bwana Sultani na wageni wake na kila aliyehudhuria waishindikize bodi bwana. Peleka, peleka. Haya, hizi hapa, hizi ni elfu haya hizo 75,700.
Wa kwanza kumshindikiza itakuwa waliosomeshwa na maalim, waliosomeshwa. Haya, mheshimiwa ametuanzia. Haya, bismillah jamaa. Mimi mwanangu alisoma pia Stone Town, namshindikiza maalim kwa 1000. Haya, bismillah. Jama, msiche wakati wenda kama mfereji unavyotoa maji. Ndoni tu, ndoni mshindikize Stone Town. Haya, yes, santa, jazakallahu khair. Haya, funguani jamaa mapochi, siku njeo. Naam, naam, 1000, 100, 200, 2000, 2000, 1000, ya salam. Naam, 1000 hiyo, 500, 1000. Kikapu nataka kije mpaka juu hicho. Haya, hizo za kushindikiza hamyatoa jamaa. Naam, Eden Bookshop Al Habib. Shukran, 1000 hiyo. Haya, falyatanafasu. Haya jamaa, siku ya kushindana na mambo ya kushindana ni haya. Takbir, 2000 hizi bikhifa, 5000, 5000, takbir. Santa. Naam. Haya, Sud amtuza babu mamake Sud. Takbir. Mambo ataka khera, joni pasi na khera hatufiki. Haya, njoni tu. Haya, maalim washindikizwa tu. Alfu takbir. Haya, nani alobaki huko nyuma jama? Wakati unakwenda kwa kasi sana. Abdullah bin Fadhil, mimi najua shela si matezo.
Mwalimu wangu Mr.
Maalim
Ahmed na Mr. Lloyd, mwalimu wangu Shela Primary.
Mr. Ahmed,
Haya, namshinikiza mwalimu wangu Mr. Ahmed kwenye komiti, amenisomesha Shela Primary 1000 na Mr. Lodi 1000.
takbir. Haya, haya, kuna wengine huko nyuma huko hawajafika huko.
Vijana mliosoma Stone Town, paybill iko pale, huangalia 522533. Tutawapa hiyo. Usitie hapa. To. Yokote. Haya. Hizo ilikuwa ni board na kushindikizwa. Sawa? Tufuatilie na nani sasa?
Ametoa 10,000, 5 ametia account, 5 hizi.
Mheshimiwa Muhammad Hashim 5,000 amesharusha kwa paybill 5,000 hizi. Takbir. Haya. Najua kuna watu wampenda Muhammad Hashim, na mimi ni mmoja katika hao, na kushindikiza bana kwa miteni hizi. Haya.
Alawi
Naam.
namshindikiza kwa 500 kama mwanafunzi wangu.
Maalim akushindikiza Mheshimiwa Muhammad Hashim kwa 500 kama mwanafunzi wake. Naam, Anwar Red Elegance kwa 1,000. Najua wako wengi wengine. Asante, shukran. Mwingine? Haya, twende nani tena? Sharif, kama uko tayari ndoo tu. Aziache tu basi. Acha zingine. Sharif Albeit. Ya salam. Haya. Takbir, kabla hujaiandika mimi huipigia takbir. Kabla hatujaja huku jamaa, kukuteni kabisa eh? Hii kazi itaenda kwa kasi kabisa. Kama uko tayari, kama una checkbook yako, jina ni lile pale, Stone Town Academy. Na paybill ya kuangalia ile pale 522533. Mambo digital. Mambo Maalim Atrash. Na leo tarehe 25. Paybill 522533. Takbir 12,000 kutoka kwa Said Hassan Al-Beit. Haya, tumshindikize. Asema Abdallah Fadhili ndio amuomba aje amshindikize mwanzo. Mimi nakushindikiza Sharifu mwenzako kwa 200. Haya, hizo shindikizo. Angalia mambo haya. Haya, shukran. Naam. Haya, ameshainuka kigogo. Takbir. Na cheme na kushindikiza kwa 500. Haya. Haya. Hakuna pende paa hapa. Nani? Haya, hizi washindikizwa. Haya, Anwar, Maalim Ahmed, Bwana Abdallah. Aliyawivu wasema hujamshindikiza. Hii ni warm up. Haya, asema mwatoka pamoja makapuni. Abdallah, tuipendi paa wewe.
Kuna nyumba isiyokuwa na paa? Haya, Sheikh Abubakar, kama uko tayari, namaliza huku juu, tutoe nafasi kwa jumuiya sasa. Haya, Sheikh.
Shatuma hii 13,000.
Ha, nani?
13.
Wewe?
Shatuma pale. Ngoja ngoja niwaambie wenyewe.
Haya.
Asalamu alaikum. Mimi ni civil servant sasa, lakini kishiba cha siasa hatukiwati, si ndio? Albeiti, seneta ametoa 10,000. Leo ametoa 12. Wanasiasa ni hivyo, na mimi natoa 13. Kama waweza emeza sasa. Kwa sababu mimi nimekuwa chairman mbele ya hawa. Mimi kwa chairman katoka, kangia wengine msururu wawili watatu, kisha kangia Albeiti, kisha akangia speaker. Kwa hivyo na yeye mtupa ahadi kwamba atatoa tini yetu, si ndio? Mimi basi natoa 13,000 kumlemeza Albeiti, nataka nishindikize, lakini sikatai, akija hapa akisema na 15 itakuwa vizuri. Asante. Haya, wale wanijuae, wasonijua, natamani nishatuma kwa M-Pesa. Oh, Meja, asante, huyu ni rafiki yangu bwana sana. Asante Meja.
Nakushindikiza.
Asante Alawi, asante. Anwar.
Nenda Shela.
Anwar. Wewe unipa mafuta bure siku zote. Oh, mwalimu wangu asante, Mr. Ahmed. Headmaster wetu bwana, Mr. Sudi, huyu ni headmaster wetu. Asante boss, asante. Shukran. Mzee wangu Abdurrahman, shukran. Haya, headmaster wangu wa Shela wa Primary, asante, shukran. Hapa mimi nina bahati, hawa watatu wote headmaster wetu wa Shela Primary. Asante, asante, shukran, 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 shukran. Oh, shukran, shukran, shukran.
Haya.
Hussein, usikae huko kama huna tumia Albeiti ya kutilia hapa.
Haya.
Oh, Hussein, asante, shukran. Jameni, Stone Town imefanya kitu muhimu. Kama mwataka kumwita mtu mkombozi, asante, shukran. Mwataka kuita watu wakombozi wa elimu, basi hawa ndio wakombozi wa elimu. Na twatumai hawa wametufanyia kheri kubwa ambao hatuna fadhila za kuwalipa. Lamu ilikuwa imekwisha kielimu, lakini wao pia wakatutia na sisi moto Shela, wakatia moto Safa, wakatia moto Alfarsi. Ndio maana kwatoka matunda. Na kila mtu akifanya mji wake, Sultan, twakwambia twataka private primary school Lamu East, no compromise. Kila ambaye penda Lamu East kweli tufanye primary school. Ndugu yangu Albeiti alipoona haya ameweka Witu mjini, amejenga Witu mjini, saa hii apeleka watoto university. Kwa hivyo kila mtu akifanya kwao, hata Lamu kwa hitajika zaidi 2, 3, 4. Lamu sahihi yasikitisha. Primary school ya wanaume ni moja, population ya 15,000. Mbaya. Endelea boss. Yangu nafikiri misha. Ha? Ameweka Pate Girls pia, ameiunda sahihi apeleka watoto secondary. Kwa hivyo tuendeleeni na mchango jamaa. Hakuna mwingine. Dola, dola stoki. Dola. Ndio mbio hapa bwana. Mimi nilikushangilia wewe ulipokuwa ukishinda kwenye swimming. Kwa hivyo na wewe nishangililia hapa. Shukran, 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 somo yangu. Somo yangu dola, shukran. Namuona mtoto wa Timamy kule nyuma wawili. Loya, njoni, njoni. Njoni, njoni hapa. Na huyo bwana harusi pia njoo, njoo, njoo. Bwana harusi njoo bwana. Shukran, shukran, shukran. Asante, shukran.
Haya. Sasa tutataka kutoa nafasi kwa wengine wote. Sawa sawa.
Kabla hatujampa nafasi Sultan, kwa hivyo aliye tayari aje tu. Bwana Atrash, kama ni wewe, ni Abdallah, kila aliye tayari. Sultan utazipokea wewe hizi. Takbir, Mr. Atrash Skanda 6,000. Jazakallahu khair. Naam, kijana Sud Alfen amemshindikiza Mr. Ali Blue. Naam. Haya, taona leo kina mama au kina baba watakaoshinda wenzao, taka kuona.
5,000 kutoka kwa dadake Rukia Sud.
5,000 kutoka kwa Birukia Sud. Takbir. Bwana Abdallah. Na? Pledge. Sawa. Wataandika tu, yuko mtu anaandika pale. 25 kutoka kwako wewe. Tuna pledge kutoka kwa Bwana Abdallah Rashid Amir, pledge 25,000. Takbir. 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 Haya, umeshindikizwa.
Check one kutoka Timamy and Company Advocates.
Timamy and Company Advocate 25,000. Takbir. Takbir. Haya, ngapi?
Ngoja Muhammad, ngoja Muhammad. Mtangaze Muhammad.
Ha? Mahrus 5,000. Takbir. Jazakallah khair. Eden Bookshop Muhammad Ali Maawiya 20,000. Takbir. Jazakallah khair. Naam. Kina mama naona mwashindwa huko, sijui itakuwaje. Na? Haya.
Muhammad Ali, Muhammad Ali.
Washindikizwa Bwana Muhammad Ali kwa miteni na mzee wangu hapa Abdurrahman.
Sema wanawake wana haki ya kushindikiza mfuko.
Basi naambiwa wanawake salamu zenu mweza kuzitia hapa. Wale ambao waogopa hizi taa.
Eli 300 Skanda sindikiza.
Skanda amemshindikiza Eden Bookshop kwa miteni 300. Naam. Haya jamaa, wakati unasonga. Naam.
Abdallah Ali Ayam Bookshop ametia kwa account 50,000.
Ayani.
50,000. Thank you very much, Abdallah. Thank you very much wale wote waliotia pesa aina yoyote. Tuendelee.
Jamaa mshindikizeni.
Namshindikiza kwa Zen, namshindikiza Abdalla kwa 1,000.
Ayani.
Maalim yomshindikiza kwa 1,000. Naam. Anwar. Ya salam. Haya jamaa mshindikizeni. 50 si chache. Naam, al-Mahrus. Takbir. Zeteni jamaa. Takbir.
Allahu Akbar.
Mabruk inshallah.
Haya lori ngapi hizo?
300.
300.
Mtoshi.
Takbir. Tuendelee.
Imetosha.
Na siku ya leo ukitoa
Serani headmistress na mwone wajitayarisha.
Namsindikiza Abdallah
Madam Salma
Shilingi ngapi? 5 eh? Haya, amsindikize Abdallah kwa shilingi 5,000 eh?
amemshindikiza Abdallah kwa 5,000.
Ndugu yake 5000.
Haya jama, twashika kasi tukingoja sultani mpaka gari lishike kasi. Na Sheikh tafika
Alawi tu
Anwar, Red Elegance, with elegance now zilete
sultana
Albeit, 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 sikiliza vizuri. Albeit ulinichallenge nikitoa 10 utatoa 9. Albeit, nimeleta marafiki wawili peke yao wametoa 90 mpaka sasa nafikiri. Ulete marafiki watoe 100. Si lazima leo Lamu na kungojea. Musione nini twaiwana na Albeit.
Anwar Alamudi.
Mwaningoja mimi. Sasa wacha niwaambie. Nafikiria mna hamu kutaka kujua huyu hasla atalipa vipi, si ndio? Mimi kama sultan wa Lamu County na ambaye nimefuatana na mzee wangu Abubakar Amana ambaye ashajicommit kuwa atamleta kigogo, sio? Hey. Huko ndio mimi nitapambana naye. Mimi nilikuwa nataka uje naye hapa. Wajua kuna wale maswahaba waliotoa kila kitu, kuna na mwingine akatoa 50% yake. Yeye sijui atatoa ngapi. Mimi naweza kutoa kila kitu. Yaweza. Haya. Allahu Akbar. Utaisema sio? Wewe ndio itaje sasa.
Haya ndio. Haya. Man salla ala alhabibi Muhammad. Jambo lolote likifuatiliwa na swala Mtume, hata dua, na likifungwa na sala Mtume, huwa lina baraka. Kwa hivyo mimi nitaka hizi ingie baraka, na ni mwanzo Sultan ametuletea 100,000. Takbir, takbir. Iandike kabisa sije kapotea bwana. Haya jamaa, kushindikiza sasa jamaa. Sultani ashindikizwe bwana. Sultani ashindikize. Haya kina mama.
Mimi nimemshindikiza kwa 1000, nimetuma kwa
Kina mama. Haya ametuma shilingi 1000. Haya meja shilingi 1000. Haya. Haya mama shilingi 1000. Sultani jamaa, sultani jamaa, sultani. Haya. Oh, waziri wa zamani education, shukran 2000. Haya huyo shilingi 1000. Haya. Haya shilingi 1000 Uncle Sudi. Haya. Haya. Haya sultani shilingi 1000. Haya. Haya jamaa shilingi haya jamaa sultani jamaa, inukeni sultani. Sultani, sultani, the only solution. Sultan. Haya sultan, sultan, haya sultan. Sultan jamaa, sultan. Haya, haya Isa Timamy, we Isa Timamy njoo hapa. Haya. Haya Isa Timamy huyo sultan, haya. Utoa elfu elfu, wewe ni mgumu wewe kijana. Toa elfu mbili mbili bwana. Haya, haya sultan, haya sultan. Haya sultan. Sijui. Ona haisemi hiyo. Haya sultan, sultan jamaa, sultan. Sultan enda na sisi Lamu na kila siku uko na sisi. Taanza safari hapa tena kwa jahazi sisi. Sultan, sultan jamaa, haya sultan. Sultan. Azipeke basi sasa. Wafanya hesabu jamaa, chap chap. Nafikiri hiyo mko up to date ha? Haya mimi ni hizo. Muandike na zile check. Nafikiri hatuna pledge, pledge ni kidogo. What we have is almost cash, ha? Hawa pledge mambo ya kuhadana na. Haya sultani, hiyo nyingine pia. Si hapo.
Haya jamaa, asema hii ni round 1. Round 2 yaja wapi? Mkunguni. Hiyo ndio amu apendaye naye. Mr. Ali Blue washindikizwa kwa 1000. Takbir. Haya, mimi namshindikiza Maalim Muhammad Sud na timu yake kwa 5. Haya, Mr. Ali Blue, watoto wa kupenda Mr. Ali Blue. Haya, Timami Advocates takashindikiza Sultan. Haya, Abdallah Dola mwenyewe. Haya, 500 hizi zimeshindikizwa.
Pledge kutoka kwa Fail Khair 100,000.
Pledge kutoka kwa Fail Khair, wapenda khairi, 100,000. Takbir, takbir, takbir. Huyu mpenda kheri hashindikizwi? 100,000 ndoni mumshindikize jama, tufunge hesabu. 100,000.
Mjukuu wa Dola amsindikiza babu yake.
Mjukuu wa Dola amshindikiza babu yake kwa alfeni. Takbir. Ndio faida ya kuzaa.
Ndugu yake Ali Blue ashindikiza.
Ndugu yake Ali Blue, ndugu zake wote ngapi? Zaidi ya 1000.
Shemeji yake Dola.
Shemegi yake Dola, Dola we, Mungu akuzidishie bahati, akushindikiza Dola bamkwe hii hapa. Naam, washindikizwa.
10,000 Abdulsamad Lamu Foundation.
Ha?
No, Abdulsamad bin Abid, 10,000 please.
Abdul Samad bin Abeid, Lamu Foundation Chairman, amepledge 10,000. Takbir. Haya jamaa, huyu mpenda kheri tumshindikizeni. Ah, ya salam mwanangu, asante. Haya haya, hizi nyingine naandika hizo pledge. I hope you are writing. Haya, when you are ready just raise me. Niambie. Haya jama, Lamu imekodolewa macho na ukombozi ni Stone Town. Watoto wasome wachukue madaraka, sawa. Kwa hivyo mujihami kupitia Stone Town. Haya, ambaye hajaja aje kwa shauri, sasa hivi tutapata hesabu. Pia anaandika. Kuna 10 ya Abdulsamad imeandika. Imeandika, okay.
Kuna 100 please, eh?
Na 100.
100 itaandika dola, dola imetoka kuzizua hiyo. Lakini pata vipi pale khair mpaka dola?
Care of dollar. Care of. Siku hizi mapaybill yako pale zitaonesha tu, zita reflect.
Tatoa yeye. Kama kutoa atakutoa yeye dola.
Haya jamaa, leo siku tukufu jamaa, tumalizeni kwa na hii mmeambiwa ni warm up, eh? Maneno yako wapi? Mkunguni, Amu. Tarehe ngapi maalim? Tarehe 2 mwezi wa 3. Itakuwa Jumamosi itakayokuja. Asomwana haya angateiwe. Haya, mkiwa tayari na hesabu Kama kuna wapenda kheri wengine wapigeni simu, mwambie tuko hapa, tusishangae feri. We want a round figure. Lodi yete bana, ndo tushindane mimi. Wanafunzi wa Maalim Muhammad Sud. Haya, angalieni, angalieni huko. Mr. Ali Blue wanafunzi wake pia wako hapa. Mr. Ahmed. Na watoto wako pia wako hapa na wajukuu. Haya, tuangoje hesabu tu, tufunge hesabu. Haya. Are you ready?
Sasa hizo zote ni cash, lakini sikia.
Huh?
Nani? Nani? 50,000 anatoa cash huo. Alafu kuna 25,000 Rashid Amir amepledge.
Ametoa cash.
Umeiandika?
Ushaandika?
Ehe, haya basi. Sorry, sorry.
Ametuma kwa M-Pesa hizo 50 nafikiri.
Nani?
Hizo 50 hakutoa pale cash. Nasema hizi unazosema nafikiri zimetuma kwa M-Pesa. You'll check, you'll confirm. Sawa. So what's the figure?
Kuna mmoja tu amekuja akaona sema yeye amechangia mtu pilipili wauza, kisha hizo pesa ziingie kwenye.
Mali hii pili pili yauzwa.
Nimechoka. Kama utafanya mimi nataka kutoa kilima shukru.
Ha.
Sasa
Tulikuwa tuangoja hesabu.
utauza, ndio hiyo kungoja hesabu tutoe kilima, lakini nitatoa baada ya hesabu.
Haya. Haya. Nasikia kuna watu wapenda pilipili. Kuna mtu hapa antuletea hii dola ngapi zako? Naam? Madamu hapa sema 200. Mwingine 500. Ha? Labek? Ya mapilipili. Mwingine 550. Abdallah imefika 550. Haya. Ndo lina ile la nyumbani. 550. Moja, mbili, tatu. Madamu imekuangukia wewe. Takbir. Ngoja kwesani yako ndara nyumbani. Siku nyingine utakatazwa ruhusa. Haya, unalipa na M-Pesa. Haya, tunangoja hesabu. Tutamaliza kwa good time insha Allah. Tunamshukuru Abu Shuraim ndugu yetu, jazakallahu khair kwa mambo ya khairi na kututangazia khairi. Allah akujaze khairi nawe. Amin. Ha? Haya. Mali. Ha? Asema utoe kabisa. Hesabu tayari. Are you ready?
Haya.
Huyu ataka kunitolea balaa huyu maisha mimi. Sasa ruksa mimi nitangaza? Haya. Haya, tangaza.
Wewe kisha utaifanya tawdhih.
Haya sawa.
690.
Amount hiyo wewe tangaza hiyo amount. 690. Wewe.
Haya, haya jamani. Haya. Mchango ambao tumeweza kujalia kupata kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ni 690,800. Takbir. 690,800 na unprepared. Je, tukijiandaa? Kwa hivyo mimi naamini inshallah mjengo utakuweko na tutamaliza hii kadhia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah.
Jamaa, tumekula ng'ombe mzima bado mkia. 690. Kwa nini hatufanyi figa ikawa 700? Hata kule kuhifadhi ni rahisi. Haya, naanza na dola. Kiko wapi kile kikapu? Nipe mimi hicho kikapu nitakwenda mwenyewe. Manake ama nipe ile plastiki ile. Haya, dola. Tutaka only 10,000. Zitakazozidi zangu. Haya Abdallah 1000. Haya jamaa. Jamaa Farid Marusi. Tabana mambo yatakuwa mazuri. Mashaallah 2000. Haya Adil. Mimi sinunua sababu za dini lakini tanunua na hizo sasa. Haya. Oho. Tucheze tumalize kazi hapo. Mashaallah. Karia wewe kweli wapenda. Haya 1000. Hizi ngapi tayari karibu 5. Haya. Ngoja wewe sitoi tu siche nawe hata kama dola. Hizo ngapi? Haya baba. Haya sasa. Haya, mama. Mama. Kidogo kidogo tu 500 ni. Tia chifu bwana wewe. Tia chifu bwana. Wewe hata tia hapa, tia. Haya, tia 1000 haya. Wewe tia timami. Wewe kitu 1000 tu bwana. Tena huu ni mkwe wangu. Tapiga simu nyumbani nikupokonye mke sasa. Tia hata kama ni 2000 bwana. Tufikishe 10,000 hapa. Hivi sasa mimi nikipiga simu tutaki Arabu. Haya alfu asante. Haya mama kidogo kidogo tukamnazo hata 100 100. Haya. Jamaa haya nafikiri hizi tumefika, kama sikufika tatimiza mwenyewe sasa ndio lilobakia. Haya. Haya ngoja tuhesabu.
Azipeleke kule.
Ngoja tuhesabu mwenyewe.
Haya, nafikiri hata tumepita.
14,650. 600
14,650. Takbir. Takbir. Mambo mazuri haya. Kwa hivyo inakuja 704 704
705,000 705,000 705,000 700.
705 550 705 550. Takbir. Takbir. Tumetua na 705,550. Takbir. Maalim, nafasi ni yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumewaweka muda mrefu sana, kwa hivyo sasa tutakayofanya ni mambo rahisi. Tutamshukuru sana mgeni wa heshima pamoja na nyote mliokuja. Tuliogopa tulipowaona ni kidogo, lakini kumbe kila aliyekuja amekuja na moyo mkubwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ametutimizia leo na inshallah tarehe 2 atatutimizia tusimamishe skuli yetu Stone Town. Ahsantum wa jazakumullah khair. Dua, dua, dua.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم سهلنا ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل أسير وهون علينا كل أسير، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
Ahsantum wa jazakallahu khair. Shukran, shukran, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.